Ipi niweka ndani ya boksi. Grupu lako la damu ni grupu gani dada?
Nilipimaga muda niliambiwa O, sijawahi kujaribu tena kuuliza.
Muda kama miaka mingapi uliambiwa? Lakini kumbukumbu unayo nzuri ambayo ni na hakika ni O.
Eh,
Okay. Leo ni siku ya ngapi tukianza kutumia damu?
leo siku ya saba inaendea ya nane, maana nilikuja tarehe 8 hadi nije jana, lakini jana nilichelewa kutoka kazini mpaka saa 10 na natokea Kigamboni kufika huku nilichelewa.
Mm. Mm. Kazi parefu kidogo. Mm. Ugonjwa una miaka nao mingapi?
Miaka 3 full, sasa hivi na miezi kama 8 au 7, yaani
3 full, yaani iliyokamilika, una maana hiyo sio? Okay. Na hii miezi kama
6 au 7, kwa sababu nakumbuka ni mwezi wa 11 2019.
mm. Mm. Ulipima hospitali gani?
Zakiemu.
Zakhem. Sababu gani ilikupeleka kupima?
Nilikuwa naumwa, yaani mpaka nilipungua kabisa uzito na nikaa najihisi kabisa kwamba mimi huu si mwili wangu, na hata hivyo nilikonda sana.
Mm. Mm. Ulikonda sana.
Na ilifikia kipindi nilikuwa naharisha choo rangi ya brown.
Mm. Mm.
Na tumbo ilikuwa inaniuma sana sehemu ya kitovu, kwa hiyo nikaona ngoja tu niende hospitali.
Mm. Na ulivyokwenda ndo wakapima wakagundua changamoto ni hiyo. Okay. Tofauti ya siku 7 na miaka 3 full na ziada unaizungumziaje?
Tofauti ya siku 7
Na miaka 3 iliyo kamili na ziada.
hapo sio swali sijalielewa. Kwa mabadiliko ya mwili au?
Nasema hivi, mabadiliko ya mwili au ukitizama miaka 3 umeishi na tatizo. Miaka 3 na miezi mingapi?
Ipo na miezi 9.
Kwa miaka 4 kasoro kiduchu. Okay. Unazungumziaje mapito ya miaka 3 na miezi 9 na unaizungumziaje baada ya kula dawa wiki moja? Ukikaa mwenyewe ukitafakari unaona nini katika wiki na nini katika miaka 3 na miezi 9?
Tofauti nimeuona mkubwa tu,
Mm.
kwa sababu mwanzo kipindi hiko kabla sijaanza hizi
Mm. Mm.
nilikuwa ni mtu wa kujihisi homa mara kwa mara,
Homa mara kwa mara.
na hususan kipindi kama hiki kikianza cha baridi baridi, nakuwa siko comfortable
Mm, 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 mm. Mm-hmm. Kwa hali ya hewa hii.
kwa hali ya hewa.
Okay.
Lakini pia nilikuwa nasumbuliwa sana na UTI, lakini tangu nimeanza hizi dawa yale maumivu naona yanapungua kadri siku zinavyozidi.
Mm. Mm. Hayapo. Yanapungua. Mm. Okay.
Alafu pia nilihisi maumivu juzi na jana, leo imepungua.
Mm. Mm.
Nimehisi maumivu kwenye hizi lymph node hapa,
Mm. Ya shingo.
zilikuwa zinauma.
Mm. Mm.
Na hii hali iliwahi kunitokea kipindi hiko cha mwanzo kabisa, kabla hata sijajua kama nina shida gani, ndio ilianza hiyo dalili.
Mm. Mm. Na shida gani? Mm. Okay. Mm-hmm.
Hello. Nipe kama dakika 10 hivi afu unipigie. Nipe dakika 10 unipigie. Umeolewa, hujaolewa dada yangu?
Sijaolewa.
Hujaolewa. Okay. Usingizi wako ukoje na appetite yako ya chakula ikoje?
Usingizi
Mm.
huo muda kuna siku na siku. Siku zingine usingizi kama unapotea, siku nyingine nalala sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye appetite ya chakula muda mwingine pia na lose appetite. Kwa mfano kama nikinywa ile dawa ya saa 1 nikifuatisha hata saa 2 na saa 3.
Mm. Mm.
Yaani chai inakuwa muda mwingine sinywi.
Mm.
Utanikuta tu nakunywa chai na basi.
Okay.
Ila siku nyingine nakuwa na njaa na napika chai na
Mm. Time zako za chakula hasa hupendelea muda gani na muda gani?
mara nyingi huwa napenda asubuhi kwa sababu kazini naingia saa 1:30.
Mm.
Saa 12 ile nikishajiandaa tayari, saa 1:00 nakuwa nakunywa chai.
Mm.
Mchana kama nikiwa kazini sasa mpaka nirudi nyumbani kwa sababu sikai mbali na nyumbani kwenye saa 8, saa 9 nakula.
Mm. Mm. Ah, hapo ofisini na nyumbani pana ukaribu kidogo. Kwa hiyo ni rahisi kurudi kuandaa chakula au na dawa na kuendelea. Mhm. Tumia dawa vizuri, tunaenda vizuri. Naamini siku 7 zingine tutafika mbali kidogo.